Moja ya ahadi za Rais Dr. John Pombe Magufuli alizozitoa wakati akijinadi kuomba ridhaa ya Watanzania kuingia Ikulu na kuliongoza taifa la Tanzania katika kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 ni pamoja na utoaji wa elimu bure kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha 4 kwa ngazi ya sekondari. Baada ya Watanzania kumwamini na kumpa kura za kutosha na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haraka sana Rais Dr. Magufuli akaanza utekelezaji wa utoaji wa elimu bure kama alivyoahidi katika kampeni zake. Hata hivyo, miaka miwili na takribani miezi miwili sasa baada ya kuanza kutekeleza ahadi hiyo ya kutoa elimu bure, bado kumekuwepo na mwangwi wa malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya uwepo wa michango mbalimbali kwa mlango wa nyuma, jambo linalozua kero kwa wazazi na kuondoa maana ya dhana nzima ya utoaji wa elimu bure. Malalamiko hayo yanamgusa vilivyo Rais Dr. Magufuli, ambapo Jumanne ya Januari 17 mwaka 2018 Dr. Magufuli analazimika kukutana na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Selemani Jafo, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hisia na kwa kinywa kipana akatoa tena agizo kwa mawaziri hao kuhusiana na uwepo wa kero hiyo ya michango mashuleni licha ya uwepo wa sera ya utoaji wa elimu bure anayoitekeleza kwa sasa, ambapo kila mwezi serikali hutoa si chini ya shilingi bilioni 23 za Kitanzania .875.
Siku za hivi karibuni kuna kelele nyingi nimekuwa nikizisikia kwa baadhi ya wazazi wakilalamika michango. Anapoenda shuleni anadaiwa mchango. Kuna mchango wa madawati, kuna mchango wa chakula, wengine michango ya aina mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa, ambayo kwangu mimi ninaiona hii ni kero, kwa sababu tuliondoa karo au ada kwa watoto wa sekondari ya shilingi 20,000 kwa sababu ilikuwa ni kero. Lakini sasa hivi naona kama inarudishwa kinyume nyume. Wapo wanafunzi, kwa mfano kuna shule moja nimeshawaeleza wao wanajua, wanatakiwa kuchangia kila mwanafunzi 50,000 kwa ajili ya jengo la maabara. Ziko shule, hata shule za msingi, unakuta mtu anatakiwa mwanafunzi achangie shilingi 5,000, ziko zingine mpaka 30,000 kila mwezi. Jana nilikuwa nasikiliza Tabora kwenye TV, wakina mama wanalalamika wanadaiwa shilingi 15,000 hadi 20,000, 25,000 mpaka 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya chakula cha watoto waliofaulu kwenda pale. Sasa hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na ndio maana nimewaita waziri anayehusika na elimu pamoja na waziri wa TAMISEMI anayehusika na tawala za mikoa. Nimewapa maelekezo kwamba kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wowote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa chakula. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa maabara. Na ndio maana nimewaeleza mawaziri wanaohusika, lakini kwenye hili liwe reflected kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote nchi nzima.
Katika kuonesha msisitizo kwa agizo analolitoa kwa mawaziri na watendaji wa serikali, Rais Dr. Magufuli ameeleza hatua atakazozichukua kwa watendaji watakaozembea kusimamia au kupuuza agizo hilo.
Mimi siku moja nitakaposikia Mwanafunzi amerudishwa shule, awe shule ya msingi, iwe sekondari, iwe wapi, kwa sababu hajalipa mchango wa chakula, mchango wa dawati, mchango wa nani. Nitaanzia kuanzia huko juu, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ofisa elimu, mkuu wa shule, wote wataondoka. Kwa sababu tumefika mahali sasa hatuwezi tukakaa tunazungumza tu, ni lazima tuanze kuchukua action. Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi ikaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa. Tumeweka utaratibu kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4 hakuna kulipa ada yoyote. Lakini sasa hivi michango ni ya kila aina. Saa nyingine wanajiwekea utaratibu kwenye shule. Sisi wote tumesoma shule kwamba lazima uje na shilingi 60,000 au 100,000 ya uniform. Sisi tulijua kwamba uniform za shule wakati wa junior instruction wanakupa rangi, kama ni rangi ya kaki au rangi ya suruale au rangi ya sketi, wanasema rangi yetu ya shule ni hii. Ni jukumu la mzazi kwenda kujishonea, anamshonea mtoto wake na uniform, full stop. Lakini unakuta uniform zinapangwa kwa bei, halafu unaweza ukakuta huo ni mradi wa mwalimu, labda mke wake ndio mshonaji au ana tenda yake mahali fulani, ndio wanakuja kushona uniform za wanafunzi wote. Gharama inakuwa juu kwa sababu wanataka kuweka cha percentage. We don't want this. Kwenye shule za private we don't care, lakini kwenye shule ambazo zinaitwa government school, ninatoa wito kwa walimu wenzangu, sitaki wawe tempered kiasi hiki. Tunatoa kila mwezi, tulikuwa tunatoa bilioni 17.777 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Kila mwezi tunatoa. Tumeongeza, tunatoa bilioni 23.875 kila mwezi. Na baadhi ya pesa hizo tunazozitoa ni zile ambazo zinatumika kama posho maalum za uongozi kwa wakuu wa shule, waratibu wa shule na kadhalika. Wanalipwa posho pia maalum katika kusimamia haya. Sasa unapokuta haya hayasimamiwi, wanaanza tena kuombwa watoto michango ya ajabu ajabu. Hili siwezi. Kwa hiyo nimemweleza waziri na waziri mwenzake, kwa sababu ndio wanashughulikia elimu, wakalisimamia hili. Lakini kwa taarifa hii mkawaeleze wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi. Na hii waanze kutekeleza kuanzia leo. Maofisa elimu wote wakasimamie hili, wanalipwa kwa ajili ya kusimamia. Hatuwezi tukawa tunatoa elimu bure halafu tutengeneze kero kwa ajili ya watoto ambao tunataka wasome. Tunajua enrollment ya watoto imekuwa inaongezeka. Hizi ni challenges ambazo ni lazima tuzibebe sisi kama serikali, lakini hiki kisiwe kisingizio kikawa sasa ni demotivation nyingine ya kuwazuia watoto kwenda shule. Sasa hivi watoto wameanza kuacha kwenda shule kwa sababu ya michango hii inayotolewa tolewa. Sasa waziri kalisimamia hili, hili ndio nataka mkafanye.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Lakini na hili natoa wito kwa wakuu wa mikoa wote, kama yupo mkuu wa mkoa niliyemsimamia, niliyemteua mimi, akasimamie hili. Kama kuna mkuu wa wilaya niliyemteua mimi kwa saini yangu, akalisimamie hili. Kama kuna mkurugenzi, halafu kwa nini mkurugenzi wilaya yako ikose madawati? Na wewe ni mkurugenzi, unakusanya, una vyanzo mbalimbali vya kukusanya pesa kwa wazazi wa hawa watoto. Sasa watoto kwa sababu ya shida ya shule wasitumike kama mitaji,
Rais Dr. Magufuli amesisitiza kuwa ni lazima sasa watoto wa wananchi masikini nao wapate fursa ya kupata elimu kupitia sera ya elimu bure, na kwamba yeyote atakayekwamisha jitihada hizo za kumpatia elimu mtoto wa mwananchi masikini katika utawala wake hatakubaliana na suala hilo.
kwa sababu inaumiza kweli. Wewe Kasulu huko, uende Kasulu, kule Kasulu, mtoto wa kule Mabamba, mzazi wa Mabamba atakuwa analipa 30,000 kila mwezi, ataweza?
Sio rais, Mheshimiwa Rais.
Hata kama ni 20,000 kila siku. Uende kule kule Delta kule ulikoenda siku ile ukaonyesha machungu yako, na mimi nakupongeza kwa kuonyesha machungu. Watu wa kule kweli watakuwa wanalipa 20,000 kila siku?
Hata kama ingekuwa 5,000. Maana yake tunataka wale watu wenye maisha ya chini, Watanzania wenye maisha ya chini waendelee, hata elimu tusiwape. Sasa hili siwezi nikakubali mbele ya utawala wangu. Kwa hiyo mkalisimamia hilo na mkawe wakali, na yoyote atakayekuwa anakiuka haya maagizo, wale ambao wako chini ya uwezo wenu fukuzeni. Tumewapa haya mamlaka, wewe ni waziri, wewe ni waziri, wale walio chini ya mamlaka yenu kachukueni action, ili kusudi hii iwe lesson kwa watu fulani fulani ambao wanataka kuitumia hii. Tunawalipa mishahara, tunalipa nini, halafu wanataka tena zingine huko, ambaye hawezi akasimamia hili, sasa aache hiyo kazi. Wanasingizia visingizio kwamba mtu akija anakaa wanashinda njaa sana. Mtu yuko kilomita 1 kutoka nyumbani kwake, kwa nini alazimishwe kwenda kunywa uji shuleni? Anayetaka watakusanyana wao wenyewe wazazi, watatafuta hata mtu wa kuwapikia. Kwa nini wao wahusike walimu? Mimi nilikuwa nakaa kilomita 8 kutoka shuleni kwenda shule, lakini tulikuwa tunatoka asubuhi tunarudi jioni saa 9, saa nyingine saa 10 bila hata kula. Lakini saa nyingine mwenye uwezo anaenda na tukiporo twake. Lakini mimi siwazuii wazazi wanaoweza kujiorganize kwa ajili ya kupika chakula shuleni. Mimi I have no problem. Lakini pasiwe na ulazima wa kumlazimisha mwanafunzi kwamba lazima achangie.
Joyce Ndalichako ni waziri mwenye dhamana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Amesema utozwaji wa michango kwa wanafunzi ni ukiukwaji wa waraka wa elimu.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiona hii kero na kuweza kutuita na kutoa ya maelekezo aliyoyatoa. Ni waraka namba 6 wa elimu wa mwaka 2016 umeeleza bayana kwamba hakuna mwanafunzi kuzuiwa kuingia shuleni kwa sababu ya michango. Kwa hiyo swala hilo ni ukiukwaji, na niseme tu kwamba inasikitisha kwamba watendaji wetu pia nao wanakuwa wanatuangusha, kwa sababu tunao waratibu elimu kata ambao wanatakiwa wasimamie shule katika kata zao. Tuna maafisa elimu, tuna wakaguzi wa elimu, tuna maafisa habari. Haiwezekani kila kitu mpaka kifike kwa rais wakati wao wameajiriwa kufanya hizo kazi. Kwa hiyo pamoja na kusisitiza kwamba ule waraka uzingatiwe, lakini nitoe angalizo kwa watendaji ndani ya wizara, lakini pia watendaji ambao wamepewa dhamana ya kusimamia elimu wanatakiwa kuhakikisha kwamba nyaraka za serikali zinazingatiwa kikamilifu, kwa sababu waraka namba 6 unaeleza bayana kabisa kwamba mwanafunzi michango yote ya lazima imefutwa. Kwa hiyo sisi hili tutaenda kulisimamia na tutahakikisha kwamba tunaimarisha mifumo na pia kuchukua hatua kwa mtu ambaye waraka upo anatakiwa kusimamia. Kunakuwa na kiukwaji mtu kwenye ngazi ya kata mpaka ifike kwenye taifa, yeye amekaa tu. Kwa kweli mtu kama huyo hastahili kabisa kuendelea kuwepo. Kwa hiyo tutachukua hatua ikiwa ni pamoja na kuwaondoa watendaji ambao sasa kila siku inakuwa mpaka maagizo yatoke huko juu wakati wao wameajiriwa ndio kazi yao. Kwa hiyo jambo hili halikubaliki, na watendaji tunatuma salamu wahakikishe kwamba kwanza kama kuna wanafunzi wote ambao wamerudishwa warudishwe shuleni mara moja, na kama kuna michango yote ambayo imechukuliwa kinyume na taratibu, wazazi warudishiwe fedha zao. Lakini michango inayotakiwa kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais ni michango ya hiari. Wananchi wanahimizwa na wanakaribishwa kushiriki katika maendeleo kwa hiari yao wenyewe, kama ambavyo tunachangiana kwenye maharusi. Lakini isiwe ni kero kwamba shule zinakuwa na kiingilio. Bila kuwa na dawati ukanyagi shuleni, bila kuwa na mchango wa jengo ukanyagi shuleni. Hiyo vikwazo vya mtoto kupata elimu vimefutwa, na wizara yangu ndio inayosimamia sera ya elimu. Naomba tusiwe na watu wengine tofauti na wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia elimu. Kila mtu anakuja anaweka utaratibu wake. Tuheshimu na kuzingatia miongozo inayotolewa na Wizara ya Elimu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo, na yeye akaitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa baadhi ya watendaji na walimu wanaodai michango mbalimbali kwa manufaa yao binafsi.
Kwanza nishukuru kupata fursa katika mwaka 2018 kuwa na Mheshimiwa Rais, lakini katika jambo kubwa la nchi, kwa sababu ukizungumzia swala la elimu unazungumzia ndio ubongo wa nchi wenyewe jinsi gani kwenda. Lakini katika hili tumefarijika kwa sababu moja, tumepata maelekezo nini kifanyike, na hasa tatizo la baadhi ya watu wanatumia nafasi zao za kitendaji hasa Kuhakikisha kwamba wanatengeneza mradi wao. Kuna tabia huenda ya mazoea. Huko nyuma tulikotoka, kuna watu walikuwa na utaratibu wa kuweka michango katika shule zao, na wakati mwingine michango yenyewe sio ilikuwa na mantiki ya kumsaidia mwanafunzi, lakini ilikuwa kama ni mradi maalum. Lakini kutokana na sera sasa elimu bila malipo, ambayo elimu hii sasa inagharamiwa na serikali, serikali inagharamia gharama hii. Sasa maelezo leo yameshatoka, na kikubwa zaidi naomba niwakumbushe hasa wakuu wa mikoa ambao wako chini ya dhamana ya ofisi yangu kwamba sitopendezwa kabisa kusikia kama mkuu wa mkoa yupo katika mkoa wake jambo hili linaendelea. Lakini hata hivyo katika wakuu wa wilaya wahakikishe wakuu wa wilaya wote, wakuu wa wilaya wote katika maeneo yao wahakikishe wanasimamia sera ya elimu bila malipo kama ilivyotolewa katika miongozo yote. Lakini ni wasihi hasa watendaji na niwatake wakurugenzi wote wa halmashauri ambao wako chini pia ya ofisi yangu pamoja na maafisa elimu wote wahakikishe ajenda ya elimu bila malipo inaenda kumfikia Mtanzania kama ilivyokusudiwa. Lakini hata hivyo kuna tabia hata hizi swala ambayo Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa ya nchi yetu ameweka programu ya kutoa fedha hizi kusaidia ajenda ya elimu bila malipo, lakini kuna taarifa ambazo zinafanyia kazi kwamba kuna baadhi ya walimu fedha zile wanazipeleka katika matumizi yasiyokusudiwa kuhakikisha yanajibu matatizo yao. Nimepata taarifa hivi sasa naifanyia kazi kutoka halmashauri ya Songea kwamba kuna mwalimu na hivi sasa anaonekana kwamba anachukua zile fedha anazipeleka katika utaratibu sio mwingine na kujinufaisha yeye binafsi. Tunaifanyia kazi itapobainika, na sio yeye, itapobainika kwa watendaji wote ambao sasa elimu bila malipo wanafanya kama ni mtaji wao binafsi, tutahakikisha kwamba tunachukulia hatua mara moja. Na naomba niwaambie, hatutomvumilia yoyote anayosababisha kuharibu dhana nzuri ya Mheshimiwa Rais, lakini dhana nzuri ya serikali ya awamu ya tano. Niwasihi sana kila mtu katika eneo lake atimize wajibu wake. Mimi nimewaeleza katika vikao vyote, sitomvumilia yoyote ataofanya uzembe katika jambo hili, na ninaamini kwamba kila mtu ameshapata maagizo haya, na niwaambie kwamba kuanzia leo hii tutaanza kufanya verification maeneo mbalimbali. Itapobainika ndani ya wiki hii tutaanza kuwachukulia hatua wale watu wote walioshiriki katika jambo hili, kwa sababu walishapewa mwongozo tayari, lakini wamefanya kwa makusudi. Kwa hiyo hatua kali zitaanza kuchukuliwa ndani ya wiki hii, na niwasihi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nataka ofisi yangu itapofika siku ya Ijumaa nipate taarifa baadhi ya shule ambazo zilifanya jambo hili kukiuka utaratibu wa kiserikali, tuanze kuwachukulia hatua walimu wakuu na maafisa elimu katika halmashauri hizo, kwa sababu hatuwezi kuvumilia jambo ambalo limeshatolewa mwongozo na watu wanaenda kufanya tofauti. Tunataka kwamba kila mtu atimize wajibu wake kwa ajili ya kuhakikisha mwananchi mnyonge anapata huduma kama serikali yake na rais wetu alivyokusudia.
Kwa uchache, hayo ndiyo yaliyojiri katika mazungumzo aliyoyafanya Rais Dr. John Pombe Magufuli alipokutana na Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Selemani Jafo kuhusiana na kero ya uwepo wa michango kadha wa kadha katika shule za serikali licha ya serikali kuamua kutoa elimu bure kuanzia shule za msingi hadi sekondari kwa ngazi ya kidato cha 4, mazungumzo ambayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela, na kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao kukuletea kipindi hiki, shukrani kwako wewe mtazamaji. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asante na kwaheri.